Lakini leo nataka nikufundishe kitu. Kwa nini ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini wewe mwanamke umejikuta unamhangaikia sana na unachanganyikiwa sana kwa ajili ya mwanaume ambaye yeye ingebidi achanganyikiwe kwa ajili yako, akupiganie wewe, alazimike mpaka akuoe kirahisi? Wanawake wengi sana kwenye mahusiano mengi, kwa nini wanateseka? Wanachanganyikiwa sana kwa ajili ya wanaume. Leo nataka nikufundishe haya mambo, ukiyaacha sita, ndugu yangu, hakuna mwanaume tena utakayechanganyikiwa kwa ajili yake, bali yeye atachanganyikiwa kwa ajili yako na kukuoa kwa lazima. Cha kwanza kabisa, wewe umekuwa ni mtu ambaye unakomalia kufukuzia, Unahofia kupoteza. Ukiwa unakomalia kufukuzia na wewe ni mwanamke, jua unafukuzia kuachwa na kukimbiwa. Kihalisia mwanamke hujaumbika kufukuzia, umeumbika kufukuziwa. Kihalisia mwanamke, wewe unatengeneza mazingira, alafu mwanaume anavutiwa kwako, anakuja. Sasa ukianza kufukuzia, hakuna mwanaume yeyote anataka afukuziwe, atakukimbia. Sisi wanaume tumeumbika tupambane tupate, sio tupambaniwe. Mtu anayetupambania tunampuuza, tunaona huyu ana nia mbaya na sisi. Wanawake wengi wangejua hivi, usingeanza kusumbuka, kuhangaika, huyu si atanioa, sijui nini, nimempenda, sijui. Hapana, unaweza umpende mtu mwanaume lakini asikuoe, sababu sisi ndo tunahitaji tukiona hiki kitu ni bora na tukivute. Lakini ukiona unajipachika titititi, ina maana hakuna chochote na utaachwa kirahisi. Cha pili ambacho ni tabia mbaya uiache ni kupiga piga simu kila wakati na kutuma tuma message. Ukiona mwanamke umeanza kupiga simu sana, kutuma message sana, unafikia ile point ya kukataliwa, point ya kupuuzwa, point ya kuonekana msumbufu, point ya kuonekana kero, point ya kuonekana mtu usiyejielewa. Ya maana ni rahisi sana kukatilia mbali na kukatia mawasiliano na kuweka blacklist, sababu unageuka kero na ni msumbufu.